Kitabu cha Matendo. Hii ndiyo sehemu ya pili ya kitabu kimoja chenye sehemu mbili ambacho leo tunakiita Luka Matendo. Vitabu hivi viliandikwa na mwandishi mmoja, Luka, ambaye alikuwa mfanyakazi mwenza wa Paulo aliyesafiri pamoja naye. Hiyo inaonekana wazi katika utangulizi wa kitabu hiki, ambapo Luka anasema, katika kile kitabu cha kwanza niliandika, yani Injili, kuhusu mambo yote aliyoanza Yesu kutenda na kufundisha. Sasa Luka anatoa kidokezo hapa kuhusu kile kitakachozungumziwa katika kitabu cha Matendo. Sehemu ya kwanza ilikuwa kuhusu kile ambacho Yesu alianza kufanya na kufundisha. Sehemu ya pili itakuwa inahusu kile Yesu aliendelea kufanya na kufundisha, ambacho kinapelekea kwenye swala la kuvutia kuhusu jina la kitamaduni la kitabu hiki, ambalo si jina lake la asili, Matendo ya Mitume. Ingawa mitume tofauti wanajitokeza katika nyingi ya hizi simulizi, mhusika mmoja wa pekee ambaye anaunganisha simulizi yote ya Biblia kuanzia mwanzo hadi mwisho ni Yesu mwenyewe, akihusika moja kwa moja au kupitia Roho. Kwa hivyo kitabu hiki kingeitwa kwa usahihi zaidi Matendo ya Yesu na Roho. Utangulizi wa kitabu hiki unasimulia jinsi Yesu aliyefufuka anakaa pamoja na wanafunzi wake kwa siku 40 akiwafundisha juu ya ufalme wa Mungu. Tukio hili linafungamana na simulizi ya Injili ya Luka ambapo Yesu alidai kwamba alikuwa akirejesha ufalme wa Mungu ulimwenguni, akianza na Israeli. Kwa hivyo alitoa mwito kwa Israeli kuishi chini ya utawala wa Mungu kwa kumfuata yeye. Na alifanyika mfalme alipotoa uhai wake na kisha akashinda mauti kwa upendo wake. Kwa hivyo kitabu cha Matendo kinaanza na mfalme Yesu aliyefufuka akiwafundisha wanafunzi wake kuhusu maisha katika ufalme wake. Anaahidi kwamba Roho atakuja hivi karibuni na atawazamisha katika uwepo wake. Na hiyo itatimiza mojawapo ya matumaini makuu ya manabii wa Agano la Kale, kwamba katika ufalme wa Kimasihi, uwepo wa Mungu, yani Roho wake, atakuja na kuishi miongoni mwa watu wake katika hekalu jipya na kubadilisha mioyo yao. Basi Yesu anasema, litakapotendeka hilo, Roho atawapa nguvu wanafunzi wake kuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Baada ya hayo, Yesu anapaa mbinguni na kupotea machoni mwao. Hii ni taswira inayotolewa kutoka kitabu cha Danieli sura ya 7. Inaonyesha jinsi Yesu sasa anaenziwa kama mwana wa Adamu ambaye alithibitishwa kuwa mwenye haki baada ya mateso yake, na sasa anashiriki katika utawala wa Mungu juu ya ulimwengu, na anaahidi kwamba siku moja atarudi. Hivyo mada kuu na muundo wa kitabu cha Matendo zinatiririka kutoka kwenye sura hii ya ufunguzi. Hii ni simulizi kuhusu Yesu akiwaongoza watu wake kupitia Roho kwenda ulimwenguni na kualika mataifa yote kuishi chini ya utawala wake. Kwa hivyo, simulizi itaanza na ujumbe huo ukienea Yerusalemu na kisha kuingia katika maeneo jirani ya Yudea na Samaria, ambayo yamejawa watu ambao si Wayahudi. Kisha kutoka huko ujumbe huo utaenda kwa mataifa yote hadi mwisho wa nchi. Video hii itazingatia tu nusu ya kwanza ya kitabu cha Matendo. Sehemu inayotilia mkazo Yerusalemu inaanza na wafuasi wa Yesu wakisubiri mpaka sikukuu ya Pentekoste, wakati wahujaji wote wa Kiyahudi kutoka kote ulimwenguni watakusanyika katika mji wa Yerusalemu. Na Roho Mtakatifu anawashukia wanafunzi kama upepo mkubwa, na kitu kama miali ya moto kinaonekana juu ya kichwa cha kila mmoja wao. Na kwa pamoja wanaanza kutangaza na kusimulia matendo makuu ya Mungu. Na wanazungumza kwa lugha za aina mbalimbali ambazo hawakuzijua hapo awali, lakini watu wote waliokusanyika hapo wanazielewa vizuri kabisa. Sasa ili kuona kile ambacho Luka anatilia mkazo katika simulizi hii, ni muhimu kuona misingi ya Agano la Kale ya taswira hizi zote. Kwanza, upepo na moto ni taswira inayofungamana moja kwa moja na simulizi kuhusu uwepo wa Mungu uliojidhihirisha kama moto uliojaa ndani ya hema la kukutania na hekalu. Taswira hiyo pia inafungamana na ahadi za kinabii kwamba Mungu katika mfano wa Roho wake atakuja na kuishi ndani ya hekalu jipya la ufalme wa Kimasihi. Kwa hivyo, hapa katika kitabu cha Matendo, uwepo wa Mungu unaojidhihirisha kama moto hauji kuishi ndani ya jengo, bali unakuja kuishi ndani ya watu wake. Luka anasema kwamba hekalu jipya lililoahidiwa na manabii ni jamii mpya ya agano la Yesu, watu wa Yesu, ambayo inafungamana na jambo la pili ambalo Luka anajaribu kusema hapa. Manabii waliahidi kwamba Mungu atakapokuja kuishi ndani ya hekalu lake jipya, ataunganisha makabila yote ya Israeli chini ya ufalme wa Kimasihi, na kwamba habari njema ya utawala wa Mungu itaenezwa na kutangazwa kwa mataifa. Luka anaeleza kwa undani kuhusu sura ya kimataifa ya makabila mengi ya Waisraeli wote waliokuwepo siku ya Pentekoste na ambao waliitikia ujumbe wa Petro. Basi mitume wanaendelea kutoa mwito kwa Waisraeli wamkubali Yesu kama Masihi wao, na maelfu kwa maelfu wanamkubali na wanajenga jamii mpya za ukarimu, ibada na sherehe. Lakini si kila mtu anasherekea. Kutoka hapo, Luka anaonyesha jinsi jamii mpya ya Yesu ilivyokumbana na uhasama kutoka kwa viongozi wa Yerusalemu kwa haraka sana. Akitumia muundo mzuri wa mlingano, Luka anatoa simulizi ya mahekalu mawili. Hekalu jipya la Mungu, yani jamii ya wafuasi wa Yesu, wanakusanyika kila siku barazani mwa hekalu na katika nyumba moja hadi nyingine.
Sasa katikati ya taarifa hizo kuna simulizi mbili kuhusu jinsi Petro na mitume wengine wanavyoponya watu barazani mwa hekalu, lakini wanakamatwa na viongozi wa hekalu. Kinachofuata kila wanapokamatwa ni hotuba ya Petro akidai kwamba Yesu ndiye mfalme wa kweli wa Israeli. Katikati ya haya yote kuna simulizi kuhusu jinsi wafuasi wa Yesu wanavyotoa mali zao na kuziweka pamoja ili kusaidia maskini. Hilo ni jambo zuri sana, lakini unaweza kufikiria kwamba Luka ametaja jambo hilo hapa kwa bahati tu, lakini pale utakapogundua kuwa hiyo ilikuwa ni desturi iliyoelezwa katika sheria za Torati na ilitakiwa kutekelezwa kupitia hekalu la Yerusalemu na viongozi wake, utaona hakuiandika kwa bahati. Kwa hivyo, hoja ya Luka hapa iko wazi. Hekalu jipya la jamii ya Yesu linatimiza kusudi ambalo Mungu alikuwa amelipangia hekalu la Yerusalemu toka mwanzo, kuwa mahali ambapo mbingu na dunia zinakutana, mahali ambapo watu wanakutana na ukarimu wa Mungu na uwepo wake uponyao. Na mgogoro huu kati ya haya mahekalu mawili unafikia kileleni katika Matendo sura ya 6 na ya 7. Hilo ni wimbi la kwanza la mateso. Wafuasi wa Yesu wanaendelea kuongezeka na kwa hivyo wanahitaji viongozi wengi zaidi. Na mmoja wa viongozi hao, Stefano, ni shahidi wa Yesu mwenye ujasiri mjini Yerusalemu. Hatimaye anakamatwa na anashtakiwa kwa kukashifu na hata kutoa vitisho dhidi ya hekalu. Basi hapa Stefano anatoa hotuba ndefu inayoonyesha jinsi viongozi wa Israeli siku zote wamekuwa wakiwakataa wajumbe ambao Mungu amekuwa akiwatuma kwao, akiwemo Yesu na sasa wanafunzi wake. Viongozi wa Yerusalemu wanashikwa na ghadhabu, wanamuua Stefano na wanaanzisha wimbi la mateso dhidi ya wafuasi wa Yesu ambalo linawafanya wengi kuukimbia mji huo. Lakini tukio hilo lina athari isiyotarajiwa. Luka anaonyesha jinsi janga hilo lilikuwa njia ambayo kwayo watu wa Yesu sasa wanatumwa kwenda Judea na Samaria. Sasa katika sehemu hii, Luka amekusanya simulizi mbalimbali ambazo zote zinaonyesha jinsi jamii ya Yesu ya Yerusalemu iliyokuwa na Wayahudi wengi ilivyogeuka na kuwa vuguvugu la kimataifa la makabila mengi. Kwanza ni utume wa Filipo katika eneo la Samaria. Samaria ni nchi ya maadui waliochukiwa na Israeli na wengi wao wanakubali kumfuata Yesu. Simulizi inayofuata ni wokovu wa Sauli wa Tarso ambaye baadaye alijulikana kama Paulo. Alikuwa adui mkubwa na mtesaji wa wafuasi wa Yesu hadi alipokutana na Yesu aliyefufuka. Ndipo alipogeuka na kuwa wakili mwenye moto kwa niaba ya Yesu. Inayofuata ni simulizi ya wakati Petro alipopata maono ya jinsi Mungu asivyowachukulia watu wasio Wayahudi kuwa najisi au wasiostahili kujiunga na jamii ya Yesu. Basi Petro anaongozwa na Roho kuingia katika nyumba ya askari wa Kirumi ambayo ilikuwa imejaa watu wasio Wayahudi na wote wanaikubali habari njema kuhusu Yesu. Tena Roho anajidhihirisha kwa nguvu juu yao kama vile alivyojidhihirisha kwa wanafunzi wa Kiyahudi hapo nyuma katika sura ya pili. Mada hizi zote zinaunganishwa katika kuanzishwa kwa kanisa katika mji wa Antiokia, ambao ndio mji mkubwa zaidi ulio na watu wengi zaidi kutoka makabila mbalimbali katika sehemu hiyo ya himaya ya Rumi. Na Luka anatuambia kwamba Barnaba, kiongozi wa Kiyahudi kutoka kanisa la Yerusalemu, aliandamana na Paulo kusaidia kuongoza jamii ya kanisa hilo. Basi kanisa hilo likawa kanisa kubwa la kwanza la makabila mengi katika historia. Hapo ndipo wafuasi wa Yesu waliitwa Wakristo kwa mara ya kwanza. Na ni kutoka hapo ndipo mamishonari wa kwanza wa kimataifa walitumwa. Basi tunaona mwito wa Yesu ukitimia, na hiyo inatupeleka katika sehemu iliyosalia ya simulizi ya Luka. Lakini kwa sasa, hiyo ndiyo nusu ya kwanza ya kitabu cha Matendo.